Wewe
Mm?
umekuwa afande? Mpelelezaji wewe?
Hamna.
Umeingia humu ndani kuja kupeleleza mambo ya watu, si ndio? Hapo unasikiliza nini? Hivyo una akili hivyo wewe? Unataka nikwambie nini ujue kama mimi mwenye nyumba vitu hivi hiki hakitaki, hiki hakitaki? Unataka nikwambiaje mimi wewe? Hapo unamsikiliza nani? Shangazi yako?
Hamna.
Sikiliza binti. Sihitaji unipande kichwani. Tena sihitaji kabisa kunipanda kichwani. Wewe humu ndani umekuja kupanga, umekuja kuchunguza ya watu. Naomba fata ya kwako. Tena iwe mwanzo na mwisho. Utakuja kuniona mbaya. Umenielewa? Hebu toka hapo. Toka hapo nakwambia. Shetani mmoja.
Ah, dada samahani,
Bila samani. Bila samani.
wewe unaishi nyumba hiyo?
Ah, nakaa mule ndani.
Ah, sawa. Samahani kwa kuuliza maswali mengi. Ah, ile nyumba sikuwahi kumuona mtu yoyote anaishi, na ndio maana nastaajabu kukuuliza haya yote.
Ni kweli, maana hata mimi pia nimehamia hivi karibuni. Lakini mara nyingi nahisi wale wapangaji wenzangu wanaamka asubuhi sana na kwenda kazini. Maana hata mimi pia nikiamka huwaga siwaoni.
Ah, sawa, lakini sawa. Samahani kwa usumbufu, lakini nakuchelewesha.
Usijali.
Lakini ninachokuomba, naomba uwe makini sana.
Binti. Hivi nilikwambia nini kuhusu masharti ya humu ndani? Nilikishakwambia sihitaji marafiki na sihitaji kuzoeana na watu. Sasa wewe unataka mimi niseme vipi mpaka unielewe? Ina maana masharti ya juu?
Nisamehe mzee wangu.
Alafu nyinyi vijana sasa hivi bwana nyinyi. Mnajua kabisa hiki kitu mzee hakipendi. Unakimbilia samahani.
Nisamehe mzee wangu. Haitojirudia tena.
Ustaarabu ni adabu. Nimemaliza.
Unajua nimekuita hapa nataka niongee na wewe. Wewe ni binti moja mzuri sana. Mtaa mzima hapa hakuna unafanana naye kwa uzuri uliokuwa nao. Sasa basi, uzuri wako inatakiwa uwe na wazee kama sisi.
Wewe mzee unasemaje?
Ina maana hujanielewa. Huo uzuri wako unatakiwa uwe na wazee kama sisi, wenye ubusara, wenye hikma. Tunajua kutunza na kulea. Yaani unachotaka chochote kile maana unapatiwa. Wazee kama sisi. Achana na watoto hao. Watakupotezea uzuri wako.
Alafu sikiliza nikwambie. Kama siku nyingine ukijiona hauna kazi za kufanya, unajihisi hauwezi kuniita ukaniambia vitu vya maana, tafadhali tusiitane. Tafadhali usiniite. Nimetoka ndani na mambo yangu kibao. Nimekurupuka huko na vitu vyangu kibao, unajua unalazimisha kuniambia vitu vya ajabu. Wewe mzee una akili wewe? Sikia. Nakuheshimu. Naomba ujiheshimu kama ninavyokuheshimu. Tena unikome kama ulivyokoma ziwa la mama yako. Eti mzee wa busara, mzee wa busara. Mzee wa busara unaongea vitu vya ajabu vya kijinga hivyo. Ungekuwa na busara usingepata mke wako ungekaa naye wewe taila. Tena ukome. Samahani sana dalali.
Bila samahani.
Samahani. Sawa. Lakini mimi nimekuta hapa nataka unisaidie jambo. Nyumba yenu nimechoka. Nyumba ya mauzauza. Mimi nilikwambia nitafutie nyumba nzuri. Nyumba iliyotulia, nyumba ambayo haina mafujo fujo unanipeleka nyumba ya ajabu.
Dada, hebu stopisha kwanza kauli yako. Nyumba ya mauzauza una maana gani? Wakati nyumba ile classic eh? Na nyumba ile watu kibao wanaigombania. Mimi dada yangu ulipokuja tu nikakupeleka pale kwa sababu unajua sema classic.
Nyumba ile classic ile. Watu kibao wanaigombania, mbona mimi hao wengine wapangaji wengine siwaoni kila siku?
Mbona nyumba haina shida yoyote? Shida nini kwani dadangu?
Sikia nikwambie, mwenye nyumba shida atakuwa anajua. Mimi sitaki kujua. Nataka pesa yangu niame. Hauwezi. Tafuta mpangaji, leta anipe pesa yangu niondoke.
Ama dada, wewe ulisikia wapi? Eh? Hela itolewe ikaekwa ndani tu iko kwenye kidosho. Eh? Hela dada umetoa imeliwa. Mimi nimekula changu cha dada na ule hela atakashatumia.
Katumia wewe ndio umeshika hiyo hela yake. Wewe ndio ulimshikia. Sikia, mwambie mwenye nyumba akupe pesa yangu niame. Au wewe na huo dalali wako huo, katafute mpangaji ulete niame.
Kama hela cha juu ipo mimi naenda kutafuta.
Katafute mtu leta akae, nipe pesa yangu. Utanikata siku ambazo nimekaa niondoke. Nimechoka. Sirudii tena.
Ah.